Maana unakaa na uchungu na watumishi wa Mungu. Ndio maana unakaa na ubaya na watumishi wa Mungu. Ndio maana unakaa na vita na watumishi wa Mungu. Huwezi ukafanya vita na Mungu. Biblia inasema msiwaguse masihi wangu, msiwadhuru manabii wangu. Asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Na ukijiuliza vita yako na mtumishi wa Mungu inatoka wapi? Uchungu wako na mtumishi wa Mungu inatoka wapi? Utaelewa umemtafasiri mwilini, hujamtafasiri rohoni.
Oh yes.
Kila utakayemkuta na uchungu na mtumishi wa Mungu amemtafasiri mwilini, hajamtafasiri rohoni. Ukimtafasiri rohoni, maana yake huwezi kuwa na vita na mtumishi wa Mungu. Huwezi kuwa na ugomvi na mtumishi wa Mungu. Huwezi kuwa na hasira na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Maana hauna namna ya kugombana na Mungu, hauna namna. Ukiona mtu anakuambia mtumishi wa Mungu amenisema, amemtafasiri mwilini, amemgeuza kuwa Mungu anamsimanga. Hivi Mungu akusimange wewe? Maana yake umetafasiri mtumishi wa Mungu kwa namna ya wapi? Ya mwilini, kama mwanadamu wa kawaida, kama mwanadamu wa kawaida ambavyo anaweza akaketi akakusema wewe. Roho hawezi kuketi kukusema wewe, anakutengeneza kadiri anavyoona inafaa. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru Baba wa mbinguni, kuanzia leo unipe neema ya kujua nafasi yangu kwenye maisha yangu, ya kujua yanipasayo kuyatenda kwenye maisha yangu, ya kujua yanipasayo kuyafanya kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, nakushukuru Baba mbinguni, kuanzia unipe neema ya kujua nafasi kwenye maisha ya kujua yanipasayo kuyatenda kwenye maisha yangu, ya kujua yanipasayo kuyafanya kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, nirejeshe kwenye nafasi yangu.
Bwana Yesu, nirejeshe Kwenye